Naam, shukran sana mtazamaji na karibu tena. Hospitali za kibinafsi zitasitisha huduma kwa wagonjwa wanaolipia huduma kupitia halmashauri ya afya ya jamii SHA kutokana na malimbikizi ya madeni.
Mtazamaji, hii ni baada ya serikali kukosa kulipa madeni yanayodaiwa hazina ya bima ya afya hapo awali ya NHIF na changamoto katika utekelezaji wa mfumo wa SHA.
Vyama vya hospitali za kibinafsi katika maeneo ya mashambani na mijini sasa vimetaka malimbikizi ya shilingi bilioni 30 kwa hospitali hizo yalipwe na kulainishwa kwa mfumo wa malipo kupitia halmashauri ya SHA.
Mgogoro unatarajiwa katika sekta ya afya iwapo tisho la vyama vya hospitali za kibinafsi katika maeneo ya mashambani na mijini la kusitisha huduma kwa wagonjwa wanaotumia mfumo wa malipo wa halmashauri ya afya ya jamii SHA litatekelezwa.
We deeply regret that from Monday, 24th of February 2025, patients seeking care under SHA will need to make cash payments at private hospitals across Kenya. The SHA outpatient reimbursement model, which proposes to pay a hospital less than 75 shilling per patient per month, is completely unrealistic.
Kulingana na chama hicho, serikali imeshindwa kushughulikia changamoto muhimu zinazogubika mfumo huo na hivyo kufanya iwe vigumu kuendeleza shughuli za hospitali hizo.
89% of hospitals reported that the SHA claims portal remains non-functional, making it impossible to process reimbursements. 54% of hospitals have not received any payment from SHA since December 2024. This situation is worse in a level 2 facilities.
Malimbikizi ya madeni ya hazina ya bima ya afya ya hapo awali NHIF ya tangu ya mwaka 2017 yakizua wasiwasi. Kwa mujibu wa chama hicho, wahudumu wengi wa afya wanaacha kazi baada ya hospitali hizo kushindwa kuwalipa.
We have had massive job losses. Many hospitals have lost doctors, nurses and support staff due to inability of these hospitals to pay salaries. Number two, hospitals are facing bank defaults.
Haya yakijiri wakati vyama vya wahudumu wa sekta ya afya wakilaumu serikali kwa mpango wa kuunganisha vyama hivyo.
We stand here to resist any proposal to merge healthcare regulatory bodies, which ought to stand alone and ensure that we strengthen our training and also the practice of professional in respect to their line.
Training is cadre specific. Practice is cadre specific. Now you want to bring in a stranger, you want to merge about 18 health professionals to be regulated by a stranger.
The ministry and the parliament must drop the issue of declassification, defunding and merger with immediate effect and in totality. And if they do not do this within the next 14 days, then all of us shall issue a strike notice and proceed on strike.
Na huku hayo yakijiri, wauguzi walio chini ya mpango wa utoaji huduma za afya kwa wote UHC katika kaunti za Busia, Kakamega, Bungoma na Vihiga walishiriki maandamano wakilalamikia hatua ya serikali ya kukosa kuwaajiri kwa masharti ya kudumu na pensheni.
5 good years unafanya na watu wenye wako PNP. Wewe mwenyewe uko tu hapo contract. Hakuna kitu, yani unapata peanut.
Universal healthcare will not be realized if you are not employing these nurses. We are saying, please don't bring in any other nurse, yet these ones already they have the experience.
Taswira ilikuwa sawia katika eneo la Kutus, kaunti ya Kirinyaga.
Now we are here demanding that we need our permanent and pensionable terms. We also need our salaries to be harmonized per the SRC laws.
We have tried to engage both levels of the government, but from what we understand, the county government do not want the UHC staffs to be absorbed to permanent and pensionable. Yet they want us to continue offering services to the same counties.
Wauguzi hao ni miongoni mwa wahudumu wa afya 8,500 walioajiriwa kwa kandarasi mwaka 2020 kufanikisha ajenda ya utoaji huduma za afya kwa wote na kusaidia katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Nancy Okware, Darubini.